Ni afadhali ukaishi maisha ya hali ya kawaida ama hali ya chini kulingana na kipato chako. Usijilinganishe na watu. Kama binti ama kama mtu yoyote yule, usiishi maisha ya kujilinganisha. Labda tuseme kwamba mtu fulani amenunua gauni zuri. Hii ni shida yani kwa mabinti wengi. Hii mtu fulani amenunua gauni nzuri, amenunua kijola, amenunua kitenge, basi na wewe unatafuta njia yoyote ile ili ukipate kile kitenge au ulipate lile gauni. Hapana, ishi sawasawa na kipato chako. Kama ni kipato kichache, basi usijilinganishe na mtu mwenye kipato kikubwa. Fanya kazi. Kama mimi hapa nimefundishwa kufanya kazi kwa vichache tu ninavyovipata, basi natumia sawasawa na kipato changu, ili nisije nikamtenda Mungu uovu, nisije nikakosea. Basi hata kwa wewe binti, kwa vichache unavyovipata, basi jaribu kuridhika navyo, fanya tu kazi. Ukishafanya kazi, vichache tu unavyovipata, ridhika navyo, tumia vizuri, usijilinganishe na mtu. Eti mtu fulani sasa amesuka rasta na mimi nikasuka rasta. Mtu fulani amepaka shadow, sio amepaka nini mdomoni. Hapana. Ishi sawasawa tu na kipato ulichonacho. Hiyo itakusaidia sana. Binafsi imenisaidia sana. Yaani eti mtu fulani nimeona amevaa gauni nzuri na mimi nifanye harakati za kila namna nikipate kile kitu. Hapana. Mimi nashukuru Mungu sana. Kuridhika pamoja na utauwa kwa faa sana. Mtoto wa Simba naye ni Simba, nitarudia tena. Amen.